Watu aina gani?
Mm.
Ulishawahi kufikiria au kuwaza kufanya zile sini za kuigiza mambo ya utamaduni?
Mm. Hapana.
Kwa nini?
Hapana. Ah, huko bado. Siwezi kusema ndio au hapana, lakini moyo wangu bado haujafikia.
Au mnaangalia soko ambalo lipo ndani, ambalo linatembea labda kwa muda huu, kwa sababu na imani kubwa sana nyie ni watu ambao mnafikisha ujumbe kwenye jamii. Unajua ukitembea huko vijijini, kuna watu wanaishi mazingira magumu, kuna watu wana tamaduni zao ambazo ni kali.
Kweli.
Mm.
Yaani hawawezi kusema popote, labda waandishi hawafiki huko, lakini nyie ambao mnafanya kazi ya sanaa, unaweza ukatengeneza hata movie ambayo inaweza ikawasilisha labda, let's say Wamasai imefahamika sana.
Mm.
Mm.
Unaweza ukasema labda Wamasai au watu Wazigua, wowote wale tamaduni zao, kitu ambacho kinaashiria watu wa kule, ili kije kitu ujumbe uje utufikie huku sisi.
Yaani ukapresent tamaduni yao. Mm.
Maanake wengi tumezoea kama hivyo kanga kukisi kufanya nini. Sasa tunataka tuwaone sasa katika yani kina sanaa nyingine, ehe, tuwaone.
Aha. Mtazamo mwingine. Okay, hapo nilikuwa sijakuelewa. Hapo nimekuelewa.
Mm.
Kufanya hivyo inawezekana, lakini unajua, yani mimi kama mimi, yani uwezo wa kufanya movie peke yangu upo, lakini sasa movie pia zina gharama zake.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa sababu ukiweka watu kambi bwana, lazima wale, lazima wanywe, wanawake pia watahitaji, watakwambia bwana, nataka sabuni,
Mm.
Mm.
nataka pedi, nataka hiki. Yaani sanaa ni kujiandaa, huwezi kukurupuka tu kurupu ukatengeneza kitu.
Mm.
Na watu wanafanya hizi sanaa za romantic kwa sababu hazina shida sana. Unajua mambo ya vijijini yanataka vile vitu vya asili.
Mm.
Yes.
Yaani ukitaka kufanya kitu kijijini, ufanye kijijini haswa. Utafute visima labda uchote maji, utafute labda majembe ukalime. Sasa huku Dar es Salaam tunaenda kulima wapi? Kila mahali ni magari tu, mara sijui mauba manini. Kuna vijiji vingine hakuna hata baiskeli.
Mm.
Sasa watu wanarahisisha kwa sababu hapo tutashuti na gari.
Mm.
Pale tutaita pikipiki. Pale tutaita Uber. Pale tutaenda kwenye hoteli labda pale tutashuti.
Mm.
Kule kijijini utakuwa ujipange kweli kweli. Na wasanii bwana, nisiseme unafiki, wasanii wanaishi maisha yaani unajipretend, unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
Mm.
Kwa mfano labda mimi, mtu akiniambia bwana tunataka tuende Morogoro tukashuti, lakini kule bwana kunywa chai hamna kunywa chai. Kwa hiyo tutakula mlo huu mmoja.
Mmoja.
Naambia mimi siwezi. Huwezi kwa sababu gani? Na kati nyumbani kwenu labda unakuta ni vijijini huko na kweli ukopo ukinywa uji tu wa dona mpaka
Mpaka usiku.
Imeisha hiyo.
usiku.
Mm.
Unakunywa zako labda chai na andazi moja, unaenda zako shule, ukirudi
Tena una chumvi.
Mm.
unaambiwa kwanza katafute kuni, ukirudi upike.
Mm.
Kwa nini usiweze kuweza kukaa Morogoro na ukashuti? Wasanii huwa wanajisikia, na tena wanaojisikia ni sisi chipukizi ambao tunaanza, ambao ukishuti movie 2 3 4 ukishajiona,
Ambao hata mm.
Mm.
we ni star bwana.
Ushakuwa star.
Haki ya Mungu.
Lakini hawajui kwamba alafu movie kama hizo za mateso mateso huwa ndo zinawatoa sana watu.
Yes.
So mtoto anaangalia, unashindwa kuangalia hata movie na mtoto wako, hata babako unashindwa kukaa naye ukaangalia movie.
Mm.
Hizo movie za utamaduni nazitamani, natamani kufanya. Tena natamani mtu kama hata yupo leo akaniambia tuende kambi.
Mm.
Kikweli nafanya.
Okay, basi huyu ni Sara anatupa elimu nzuri sana ambayo tumeipata, na kama kuna msikilizaji ambaye ulikuwa unawishi au ulikuwa unatamani kuwa msanii ambaye unaweza kufanya kazi ya sanaa ya kuigiza ili uweze kufikisha ujumbe katika jamii yako inayokuzunguka, basi nina imani kubwa sana kuna mengi mazuri ambayo umeyapata kupitia hapa ndani ya Binti Longa ambayo yataweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine ili uweze kupiga hatua. Wanawake na maendeleo, tuendelee kufanya kazi ili tusonge mbele. Kwa kumalizia kabisa, naona muda wetu unatupa mkono, tumebakisha kama dakika 2 kama sio 2 au 3. Tunaomba tupate ushauri kwa mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye kazi ya sanaa, lakini pia hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Tupate pia ushauri kutoka kwa wababa ambao wanakataza watoto wao kufanya kazi ya sanaa, na kwa wale wasanii chipukizi kiujumla wote.
Mm. Sanaa.
Kwa hiyo tupate ushauri kwa pande mbili. Kubwa ni kwa binti au mtoto wa kike, na kwa upande wa mzazi ambaye ni baba, ili tuwe tunahitimisha kwa namna hiyo.
Toa ushauri mimi?
Yes.
Okay, cha kwanza naenda kwanza kwa mabinti ambao wanatamani kutimiza ndoto zao kama mimi. Kwanza kabisa unatakiwa mwanamke ujiamini.
Mm.
Uamini kwanza unachokifanya, ukiwishi, ukipende kitu unachotaka kukifanya.
Mm.
Kwa sababu tu so umemwona labda Jokate kaigiza huko ukasema mimi nataka kuwa kama Jokate, ukazitamani sifa zile bila kukipenda kitu.
Mm.
Cha kwanza unatakiwa ukipende kitu na ukiheshimu kitu ambacho unakifanya.
Mhm.
Na usitumie sanaa kama, yani tuseme unatumia kitu kama fimbo. Bwana mimi ni msanii, kwa hiyo natumia hiki kwa sababu mimi ni msanii, natumia hiki, umeona eh?
Mm.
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 Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa ujiamini, upende kitu unachokifanya, pia uwe na respect na kazi yako.
Asante, tumelipokea. Mm? Tuende kwa wazazi.
Wewe kama msanii, wewe kama msanii.
Cha pili, kwa wazazi.
Yeah.
Mm.
Wazazi mababa zetu wanatakiwa watusapoti. Watusapoti, watushike mkono ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Kwa sababu unajua hata ukifanya kitu ambacho mzazi hakipendi bwana hawezi kupata baraka.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo pia hata binti pia unatakiwa umshawishi kweli baba yako kwa kazi unayofanya. So unafanya sanaa afu unafanya na vitu vingine chini ya carpet.
Mtihani.
Akivishtukia anasema hamna kitu hapa.
Mm.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye kitu cha kumshawishi mzazi akipende na akusapoti na akushike mkono. Sema kweli hapa binti yangu napiga hatua.